Banyalukolo mnogage ale safilo andi ba. Wapendwa ndugu zangu wana wa Mungu, tunatimiza wajibu wa kukusanyika kama kanisa linavyotulea leo, ikiwa ni Dominika na sio Jumapili. Jumapili tumeacha pembeni. Sasa hivi tunazungumza juu ya yaani siku ya kwa hivyo Jumapili tujifunze mambo mapya. Kwa hiyo tumekusanyika kwa furaha, kwa upendo, kwa imani, kwa amani na kwa utaratibu ambao kanisa letu moja takatifu Katoliki na la mitume linatulea. Kanisa la mtume nani aliyepewa funguo? Petro. Maana siku hizi kuna mitume na kuna manabii, sijui wametumwa na nani hao. Kwa hiyo kanisa la mtume Petro, ili tuweze kumwadhimisha Mungu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kumwinua Mungu, kumbariki katika maana ya kukiri ukuu wake na udogo na usikitu wa mimi na wa wewe. Sasa ikawa baada ya maandalizi saruba saruba, leo yamekuwa sio, mmekuwa nini? Parokia. Ya wapi? Kwa hivyo hata sisi tunaokaa mbali leo tumekuwa ni majirani wa eneo letu hili. Wapendwa, tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufikia hapo, na tunaomba kwamba tuwe imara, tuwe na imani ambayo inazaa matunda yampendezayo Mungu, ikiwa ni pamoja na matunda yale ya zawadi ya Roho wa Mungu katika sakramenti ya kipaimara ambayo tutaiadhimisha leo ndani ya maadhimisho haya, kwamba Mungu anatupa zawadi ya Roho wake ili katika huyo tuweze kuenenda. Na moja ambalo tumeweza leo kwa nafasi ya leo ni mengi. Biblia ina utajiri mwingi, lakini hapa leo tuzungumze zaidi juu ya mawili, yaani juu ya kipaimara ambacho ndio nini kipaimara nyie huko? Wapatieni hao. Kwa hivyo tunapewa zawadi na Mungu Baba wa mbinguni na Yesu Kristo mwana wa mama yake nani? Mama wa Yesu. Nani huyo? Bikira Maria. Kwa hiyo sisi tunapokea zawadi hiyo ili katika roho, katika mafundisho ya kanisa ambayo yanatokana na Yesu Kristo, tujenge maisha ya nidhamu ya kiinjili, Tuwe wema, wa kweli, wavumilivu, wastahimilivu na wenye nidhamu hata katika yale yahusuyo maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo moja ambalo ni zito linalotamkwa leo hapa na Yesu katika Injili ni ile hadhi, heshima ya watu tukiwa waume na wake, kwamba heshima iwepo, ubora wa nafsi yetu uwepo, utakatifu uwepo, utukufu katika maana ya kumshukuru Mungu anayetujalia mema mengi. Na kwa namna pekee heshima hiyo, utakatifu huo, ubora huo, utukufu huo kuhusu ndoa takatifu, ule muungano na muunganiko wa mume na mke wasio na kikwazo kati yao, waweze kujenga kanisa dogo la nyumbani, waweze kuliongezea kanisa wajumbe wapya kwa kupokea zawadi ya watoto. Basi hilo ndilo ambalo Yesu